Special announcement. Tuko hapa, hatutakuwa na crusade ya Nyamira. Tuko hapa ndani. Wale ambao wanapata ujumbe wasaidie wenzao kwamba tuko hapa, crusade ya Nyamira hatutakuwa nayo. Nitatangaza kile ambacho Mungu ameniambia tufanye. Mpe Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kwa sasa tuko na ibada ya meza ya Bwana ambayo tulianza na inaendelea. Tulianza Tuesday na inaendelea mpaka saa hii hadi Sunday tutaendelea nayo. Sitaweka mambo mengi kwa nini nimecancel crusade, but ni Mungu ndiye ameniongelesha ni cancel crusade ya Nyamira. Sifanyi kwa akili zangu, nafanya Mungu akisema tufanye, nafanya hivyo. So we are in prayers and Holy Communion, prayers and fasting and Holy Communion. Vile ambavyo tulikuwa hapa jana usiku na nikatangazia watu kwamba tuko katika maombi na kufunga. Anaye tutazama nyumbani, yule ambaye ako karibu anafikiria anaweza akafika kwa maombi haya na kufunga na meza ya Bwana, karibu sana. Unaweza ukakimbia mapema tukakaa pamoja katika mkutano huu hadi Sunday. Tuko hapa. Mpe Yesu makofi. Kwa hivyo narudia, crusade ya Nyamira imekuwa cancelled na sababu ambazo siwezi nikaongea hapa, but tutakuwa na maombi leo na maombi kesho na Holy Communion at the same time. Mungu atafanya jambo ambalo hata wewe utafurahia.